Niseme kwamba ushuhuda wangu, kulikuwa kuna mtu ana mgogoro na mume wangu, na pia kulikuwa kuna kesi. Hiyo kesi iliisha. Baada ya hapo, tarehe 23 nitoa ushuhuda hapo. Tarehe 29 mtu huyo alionekana kwenye mazingira ya nyumbani kwangu. Kuna shamba ambalo liko karibu na nyumbani kwangu, saa 1 za usiku. Alikuwa na mtu mmoja ambaye ni ustazi, siwezi mjua, lakini watu walimuona, mimi sikumuona. Wakawa wameingia kwenye hilo shamba, wakachuchumaa. Yule ustazi alikuwa anapanga, wakachimba, wakafukia kitu. Basi walipofukia kitu, mimi nilipata tu taarifa kwa mama jirani kwamba kuna mtu na mjomba wako walikuja mpaka hapo shambani kwako, kuna kitu wamechimbia. Basi mimi nikamwambia haina shida. Mimi nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani nikachukua yale maji ya ulinzi nikamwaga shamba lote. Nilipomaliza kumwaga shamba lote nikarudi nyumbani. Usiku saa 8 nikaamka tena na maji yangu, nikaenda nikaomba kuzunguka shamba lote.
Maji ya ulinzi na kufichua uchawi na kuharibu uchawi.
Maji ya ulinzi ndio. Nikazunguka shamba lote nikaomba kwa muda lisali moja, basi nikaenda kulala. Siku ya pili ilikuwa Jumatano. Jumatano nakuja ibadani nikakutana na huyo mjomba wangu. Nilipokutana naye nimemsalimia, ni kama mtu alishtuka, hakutaka kuitikia salamu. Baadaye kama vile ananitania ananiambia, ah, umevaa nguo nyekundu na wewe pia ni Simba. Nikamwambia ndio. Basi mimi nikawa nimeendelea na safari yangu. Kidogo yeye anaongea na simu. Kidogo akaniambia, mjomba, mbona unaondoka? Naona kuna kitu unataka kuniambia, na mimi muda huo sikuwa na kitu cha kumwambia. Basi nikasimama kumsubiri, nikamwambia njoo nikupe vidonge vyako. Basi akaja, nikamwambia umechimba nini pale shambani? Akaniambia mimi sikwenda shambani wala sikuja kwenye mazingira kwenu na wiki nzima. Nikamwambia sawa, lakini mimi nimekuona ulikuwa na ustazi amevaa nguo nyeupe na wewe umevaa shati nyeupe, mlichuchumaa shambani mkachimba kitu. Akasema hakuna. Nikamwambia basi mimi na tuvutane. Akaniambia nenda popote pale, kama utanipata mimi nimekuwekea kitu kibaya. Nikamwambia siendi popote. Akaniambia sasa hivi kwani unaenda wapi? Nikamwambia naenda ninakoendaga. Basi tukaachana hivyo. Nikaja hapa kanisani, nikaja nikapanda mbegu yangu nikimuomba Mungu, na nikasema hili tatizo siwezi kumhusisha mtumishi, nijiangalie mimi mwenyewe na nasali kwenye madhabahu ya Nabii Frenki, nijiangalie mimi mwenyewe imani yangu imefika mahali gani.
Safi sana. Ukasema ngoja niweke imani kwenye kilo.
Nikasema nipime imani yangu nimefika mahali gani. Siwezi kuwa nimesali mwaka mzima, karibu mwaka wa pili, alafu nisione matokeo.
Asante.
Basi nikawa naomba, nikawa nakuja kanisani, naendelea kuomba nyumbani, kanisani naendelea kuomba. Siku ya tarehe 29, siku ile ile alipoweka hiyo dawa, siku ya tarehe 29 nilikuwa tunaenda kupanda asubuhi saa 11. Nikamwambia mume wangu ngoja mimi niamke, nikamwaga yale maji ya ulinzi. Nikaenda na maji ya ulinzi nikamwaga shamba lote. Nikamwambia Mungu, malaika aliokuwa kwenye haya maji hatoshi. Ninaagiza malaika wote waliokuwa kwenye jiwe la haki wahamie shambani hapa. Hii dawa iliyofukiwa hapa, kama ni talasimu, kama ni nini, mimi siwezi kujua. Mungu wewe mwenyewe unajua. Hao malaika wakafichue, hao malaika wakafukue. Basi tukawa tumeendelea kupanda kama masaa mawili. Kidogo tu tukaona imevutwa na jembe la dume. Tukaona ni sanda, na baada ya kufungua tukakuta kichwa cha jogoo kimezikwa shambani. Na nimekuja naye hii hapa.
Alafu mpigie Yesu makofi. Fungua tu, fungua, fungua. Fungua. Nifahamu sana.
Yesu ni wangu wa siku zote, yeye anajua maisha yangu.
Njoo, njoo.
Imeandikwa na Kiarabu.
Hata.
Uchawi. Hebu vuta kidogo, chukua mfuko kuvuta kidogo na hiyo kichwa kionekane.
Hawa jamaa wajinga kweli. Sogeza kidogo hii hapa, sogeza hicho kichwa hapo kidogo. No, mmoja kule nyuma aje. Kuja kushuhudia. Haleluya. Yaani ni sanda hii. Ni sanda imeandikwa maneno ya Kiarabu.
Unaweza ukasoma lakini kuna herufi zingine huwezi kuzisoma vizuri.
Mfano
Amesema Allahu alhamdu, basi na zile nani zingine na shinda wa alaihi, nyingine kwa kweli siwezi.
yenye maana gani?
Pale alikuwa na mambo ya yani ya kufarakisha katika lile shamba alikuwa nalo, ili asifanikishe mambo yake, alikuwa na mambo mabaya.
Kufanyaje? Na kuna nini? Kuna kichwa cha jogoo hapo.
Yesu,
Haleluya. Lakini kama Mungu aishivyo, huo uchawi ambao walikuwa wamewekea shambani kwako ili kuharibu maisha yenu, hii sanda na kichwa cha jogoo, kama Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo, nia yao na mipango yao na ikaharibika kwa jina la Yesu.
Yesu. Oh yes.
Na iharibike kwa jina la Yesu.
Yesu,
Baadaye saa 8 tuliona kikundi hapo nyumbani, wana kikundi pia nao wakashuhudia. Baada ya wana kikundi kushuhudia, na yeye pia alikuwepo ndani ya kikundi. Na nilipoifungua namna hii, yeye akanyosha kidole, maana watu wengi walinena, wengine wakasema kwa jina la Yesu, huyu mtu aliyofanya hivi imrudie. Baadaye yeye akawa amenyanyua mkono akasema, naomba nisaidie hili jambo. Akasema alioweka ni mimi. Basi
Ngoja.
akasema kama ni kitu kibaya nimekufanyia, ngoja mimi nishike, na nikishika itanirudia mimi, na kama sio kitu kibaya nimekufanyia itakurudia wewe. Nikamwambia usishike, mimi nimeshika, lakini wewe wakati umeleta si umeishika, unaishika tena ya nini?
Eti.
Basi akasema ni mazindiko nimefanya kwenye mashamba yangu yote. Na baadaye akawa ameulizwa na watu baadhi, akaambiwa kama umefanya mazindiko kwenye mashamba yako, kwa nini shamba ni la kwako? Akasema ni langu, na ndio shamba lilikuwa na mgogoro. Akasema ni langu.
Kumbe shamba ilikuwa na mgogoro.
Ndio, ndio.
Yeye alikuwa anataka.
Akaambiwa kwani unalimaga siku zote? Akasema silimagi. Kama ulimagi, kwa nini unafanya zindiko? Akasema, akawa hana namna ya kujibu. Akasema mimi zindiko langu nimefanya mashamba yangu yote. Akaambiwa kwamba hivi, sasa twende utuonyeshe kwenye shamba lako lingine haya mazindiko, kama umefanya zindiko kama hili, ili tujue kwamba sio kitu ambacho kinaweza kuzuru mtu. Akasema huyo ambaye ni mganga ambaye amefukua hii, akafukua na hizo zingine. Na mimi nikamwambia mganga, kuniita mganga haitoshi, mimi ni mchawi, sema mchawi.
Yesu kuliko
Imani huwa inatisha. Kuna watu, kuna mtu akifika hapa mchawi analala mpaka asubuhi. Yeye akaamua kusema mimi sio mganga. Endelea.
Basi akawa baadaye akasema siwezi kwenda kuonyesha hivyo vitu, huyu mganga akafichue. Na baada ya hapo basi tukawa tumetawanyika, akaondoka.